Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo tuko na Mr. Pimbi, mzee wa fakti. Tumeona kumekuwa na bifu kati ya Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Hii ni baada ya Haji Manara kuwa kwenye mahusiano na aliyekuwa mke wa Dulla Makabila. Tumeona Dulla Makabila ametoa nyimbo ya kumponda Haji Manara, lakini pia upande wa Haji Manara tumeweza kushuhudia namna ambavyo amevujisha ile voice note ambayo Dulla Makabila alikuwa akilia, anamlilia Zaiylissa. Sasa tukasema ni lazima tumtafute Mr. Pimbi ili tuweze kupata fakti zake katika jambo hili hapa. As you know, Mr. Pimbi yuko mbele ya kamera, yuko tayari kwa ajili ya kutoa fakti kuhusiana na Zaiylissa, Haji Manara pamoja na Dulla Makabila. Mzee, mambo vipi?
Sasa tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri?
Niko bomba kabisa, niko good.
Kumbe wasanii waga mkiachwa mnalia, mnamwaga machozi. Nakupenda, nisamee, turudiane. Ndio mnavyokuaga wasanii.
Sio wote. Ya wale ambao bado washamba wa mapenzi huwa wanalia.
Umeona ile voice note ambayo inasikika sauti ya Dulla Makabila akilia, anamlilia Zaiylissa. Umepata nafasi ya kuiona?
Nimeiona na nimeisikiliza vizuri tu.
Sawa. Kwenye kichwa chako kitu gani kilikuja haraka haraka?
Ameonyesha unyonge mkubwa sana Dulla Makabila. Unyonge ambao binafsi sikutegemea kuona kwake. Unyonge wa hali ya juu sana. Kwa sababu mimi najua Dulla Makabila sio mgeni wa mapenzi. Kwa hiyo kama sio mgeni wa mapenzi, mwanaume unaliaje vile bwana, unamlilia mwanamke? Alafu ulimwengu huu, dunia hii ilivyojaa pisikali kweli. Kwa kweli mimi nimeshangaa sana. Kuna pisi mwanangu Zaylissa mwenyewe hawezi kusogea hata avaeje, hata afanye makeup kiasi gani. Ye mwenyewe anajishtukia kusogea, alafu wewe unalia. Labda atuambie Dulla Makabila kuna kitu kingine cha ziada kilikuwa kinamliza, na you never know, huenda kuna kitu kingine cha ziada kinamliza, lakini sidhani kama alikuwa anamlilia Zaylissa. Kama alikuwa anamlilia Zaylissa, kwa kweli da ametufanya wanaume tu wanyonge kweli kweli.
Si twiga wa Chamanzi yule pisikali?
Twiga wa Chamanzi wapi bana? Chamanzi huko kwenyewe kuna pisi sio za nchi. Huko Chamanzi kwenyewe kuna pisi sio za nchi. Zaylissa asogea hata robo. Kwa hiyo ametufanya tu wanyonge kweli kweli, na binafsi nimeanza kuanza kupata majibu kwamba sababu niliamini kwa karne hii sio rahisi kumkuta mwanaume kama Dulla Makabila ambaye ni maarufu namba moja, lakini namba mbili ana pesa, namba tatu anaishi maisha mazuri, namba nne ni mtu ambaye yeye mwenyewe mademu anamshobokea wakali tu na wazuri. Unakaaje unamlilia mwanamke? Kwa hiyo imenifikirisha sana mpaka kesho bado inanifikirisha.
Upendo mzito labda
Upendo gani?
wa Dulla Makabila kwa Zaiylissa.
Upendo siku hizi unanunulika. Upendo sio kukusumbua namna hiyo ulilie mwanamke hivyo. Upendo unanunulika. Sasa upendo umekusaidia nini sasa? Umelia, umetoa machozi na mwanamke yuko na mwanaume mwenzio. Upendo umekusaidia nini? Alafu sasa kitu ambacho kimeshangaza ni kwamba siku zote mwanamke inabidi atoke kwa mwanaume ambaye ana umri mrefu aje kwa mwanaume ambaye ana umri mdogo. Sasa akatoka kwa Dulla Makabila mwenye eji ndogo, alafu kaenda kwa Haji Sunday Manara ambaye eji yake ni kubwa. Kwa hiyo Dulla Makabila atuombe radhi. Wanaume ambao tuna umri bado haujafika 40 something.
Kwa maana hiyo unamaanisha nini?
Weka kiulizo hapo alafu tutoke nduki.
Kwamba pengine Dulla Makabila amezalilisha vijana, kwamba mwanamke katoka kwa kijana kaenda kwa Ejigo ya Haji Manara. Amezalilisha vijana Dulla Makabila.
Of course ametuzalilisha vijana kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini Dulla Makabila amelalamika, amesema yule mwanamke alivyokuwa naye ndani kipindi kile amemuoa alikuwa hawezi kupika, hajui kupika. Lakini pia Dulla Makabila anasema yule mwanamke Dulla Makabila akitaka tendo la ndoa, yule mwanamke anamwambia nipe shilingi 800,000. Ni kama alikuwa anadangiwa atakiwa kwenye ndoa. Kwa hiyo pengine hayo yalimshinda Dulla Makabila, alishindwa kuyavumilia hayo.
Sasa kama ulishindwa kuvumilia hayo, kwa nini ulie? Mwanamke anakudangia labda anataka 800,000. Mwanamke hawezi kupika. Mimi si ndo kwanza ningeweka mpaka kigodoro hapo, ningeweka mziki na wanangu turuki. Baada kaondoka, yule alikuwa anadai 800,000 yule, kasepa zake na kijiji. Mimi ningeweka mpaka mnani mziki hapo. Watu waruke wale bata wanywe mpaka wasaze. Kaondoka si ambaye alikuwa hawezi kunipikia napika mwenyewe. Kaondoka ambaye mimi nikitaka tendo la ndoa nimpe 800,000. Sasa hapo kuna faida gani ya kuoa sasa? Si bora ningebaki tu na mademu tu. Hakuna faida ya kuoa. Kwa hiyo kwangu mimi kiukweli da imeturudisha nyuma sana hii. Imetuzalilisha sana wanaume. Sisi vijana imeturudisha sana.
Bato la Haji Manara pamoja na Dulla Makabila unalioneje?
Bato nadhani limefika mahala pake. Unajua Dulla Makabila sio mnyonge, lakini pia Dulla Makabila ni mtu ambaye na yeye pia ni mjanja wa kutumia fursa. Mwanzo ili bato lilionekana kwamba mnyonge ni Dulla Makabila, kwamba Dulla Makabila ndo ameshindwa katika ili bato kwa sababu kapokonywa mwanamke, lakini pia alikuwa yuko kimya. Lakini kumbe kimya chake usimuone kobe kainama, anatunga sheria. Kwa hiyo Dulla Makabila alikuwa anatunga sheria ni namna gani na yeye anaweza akanyamazisha au naye akawapa stress wawili wale wakakaa na stress. Kivipi? Ndo kama hivyo ametengeneza wimbo na wimbo ule umemchanganya Haji Manara kuliko umemvuruga mpaka anakuja DM kwa Dulla Makabila anaanza kushusha message kibao, message rukuki. Mimi ninayo hapa message. Naweza nikakusomea.
Tusomei.
Message ninayo hapa bana, kama sijaifuta ninayo hapa, naweza nikakusomea. Manara anavyohangaika. Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara hii hapa bwana. Manara anasema umeanza, mimi nakuja kumaliza. Hii video yako ya kujiliza itakuwa gumzo na usije kunilaumu. Na ninazo 10 na message zako zote. Kaa ukijua umechokoza gwiji wa hizi kazi. Usije baadaye kutafuta huruma. Umemtukana na kumdhalilisha mtu mwenye silaha zako kibao na akakuhifadhi siku zote. Sasa kwa kuwa unataka kiki na trending utaipata haswa. Usiku mwema na jiandae kisaikolojia. Kwa tafsiri ni kwamba tafsiri ya hii ni nini? Tafsiri ya hii ni kwamba huu wimbo umemgusa Manara. Tafsiri ni kwamba huu wimbo umemkosesha amani Manara. Kwa hiyo kama wimbo umemkosesha amani wakati wao wametoka kuvishana pete, lengo la Dulla Makabila limetimia kwa 100%. Na kitu ninachokiona, upo uwezekano Zaiylissa na Haji Manara kuna msuguano, si hawana amani. Kwa nini Manara hana amani? Hana amani kwa sababu ya Zaiylissa na Dulla Makabila. Kwa inawezekana na upo uwezekano mkubwa sana Manara pamoja na Zaiylissa ndani humo kuna msuguano.
Haji Manara unamtafsiri vipi? Alikuwa na mke wake ambaye amehaso naye, akaja akawa yule mwanamke mwingine ambaye alishirikiana naye 40 ya mtoto wao. Alioa wake wawili, kaachana nao wote. This time yupo kwa Zaiylissa. Wewe kama Mr. Pimbi unamtafsiri vipi Haji Manara, na pengine ulitamani awe katika mfumo gani Haji Manara?
Haji Manara kwa tafsiri ya haraka haraka kwa mtu yote ni mtu ambaye amekuwa na trending ya kuoa na kuacha, kuoa na kuacha. Yaani si mtulivu katika ndoa zake na ameshindwa kudumu katika ndoa zake. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo. Na kwangu mimi binafsi, mimi ni ushauri wangu kwake, ni shida ni Manara anaoa kwa fashion. Hata ukimwangalia Zaiylissa mpaka wanavichana hizo pete ni unaona ni fashion.
Drama nyingi.
Ni drama nyingi. Sasa always ukioa kwa fashion na drama nyingi, expect hiyo ndoa isiweze kukaa, kwa sababu kuna muda Zile drama zitapungua na ule mwanamke ameshazoea drama, ameshazoea vitu hivi na vitu hivi. Tafsiri yake ni kwamba ndoa haiwezi kukaa, na hakuna ndoa ya drama na trending ikakaa, haipo. Haipo. Kwa hiyo hata huyu Manara na Zaiylissa tujipe muda mfupi tu, wala sio muda mrefu, tujipe muda mfupi, tutasikia vikombe vimegongana huko.
Kuna true love yoyote ambayo unaiona kwa Zaiylissa kwa Manara?
Hakuna true love, na sio mimi naiona hiyo, Manara anaiona kwa Zaiylissa na Zaiylissa anaiona kwa Manara. Kivipi? Hawa ni watu wawili ambao wamekubali kuingia katika mahusiano yao katika misingi ya kibiashara. Kuna jambo lilitokea likaenda trending. Lilivyoenda trending, wote wawili wakalichukulia kama fursa kwa ajili ya kutrendi. Na hizi drama zote unaziona zinazoendelea ni drama ambazo wao wenyewe wanazicreate, wanazitengeneza. Yani in short, Manara na Zaiylissa wako katika movie fulani hivi. Hiyo movie sasa iko katikati kumenoga. Tunasubiri mwisho wake. So ni drama, ni movie ambayo starring ni Manara pamoja na Zaiylissa. Jambazi ni Dulla Makabila.
Hivi ile nyimbo ya Dulla Makabila Furahi, wewe unaitafsiri vipi? Ni nyimbo ya kuchekesha au ni nyimbo ya kuburudisha? Kwako.
Actually ni nyimbo ambayo inaburudisha pia, lakini kuna mtu mwingine anaweza kaitumia kama nyimbo ya kuchekesha, na binafsi sioni ubaya wa ule wimbo. Ni wimbo mzuri sana na ni wimbo ambao ukiusikiliza unaona kabisa target ya Dulla Makabila imefanikiwa, kwa sababu lengo la kutengeneza ule wimbo ni Dulla Makabila na yeye, kwa sababu ameshaona kwamba hao wenzangu wametumia ule upepo wa yule mwanamke Zaiylissa kuwa na mimi, wanatembea nao na wanaufanya kuwa biashara. Okay, kwa nini mimi nisifanye na mimi biashara nikaitumia kama fursa? So Dulla Makabila naye ameitumia kama fursa, anafanikiwa na jambo lake na yeye linaenda. Ukiufuatilia sasa hivi ule wimbo uko trending namba 2 au namba 3 if I'm not mistaken. Kwa hiyo unaona kabisa Dulla Makabila naye amefanikiwa. Kwa hiyo ni vita sasa ya watu ya pande mbili, ambapo huku kuna Zaiylissa Haji Manara, alafu huku kuna Dulla Makabila peke yake. Tunasubiri kuona ni nani atakayeshinda vita hii.
Ni mstari upi kwenye ule wimbo unaona huu ni unafiki? Huu ni unafiki, Dulla Makabila akatupiga.
Katupiga? Hamna, sio ni unafiki hata kidogo. Alichokizungumza ndo amevizungumza mara nyingi, swala la kupika, umeona 800,000 kwanza ndo nikupe tendo la ndoa. Mambo hayo yapo. Sijui na sina uhakika, lakini hayo mambo yapo. Na
Sasa kumuita kaka yetu ni mzungu si unafiki yule sasa?
Mzungu si hajauita katika hali ya unafiki. Ni sehemu ya sanaa tu kwangu mimi.
Huyo mzungu ana tabia ya kuzimia, sio ukapata kesi ya mauaji, sasa si unafiki wote ule?
Hamna, Manara si mweupe. Manara ni mweupe, sio mweusi.
Ana tabia ya kuzimia.
Watu wanasema ana tabia ya kuzimia. Manara ana tabia ya kuzimia. Ana tabia ya kuzima paa.
Kwa Haji Manara akiachwa anazimia.
Anazimia.
Kwa hiyo Zaiylissa awe makini, asifanye manjegeka.
Asifanye manjegeka kama aliyofanya kwake kwa Dulla Makabila. Atamfanya mzee wa watu azimie.
Na akizimia kesi ya mauaji inamfuata Zaiylissa.
Inamfuata Zaiylissa kabisa.